Soma kutoka waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro mtume mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 11. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, neno ambalo linakuja kwa kinywa cha mtumishi wako Petro. Kwa neno hili hata sisi tupe nafasi ya kukumbushwa uaminifu wako kwetu. Roho wako Mtakatifu atufundishe. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Basi ndugu zangu, nyaraka hizi ziliandikwa mapema na ziliandikwa kwa makusudi, zikizungumza na hali halisi kabisa kabisa za wakati wake, hali halisi kabisa zilizokuwa zinalikumba kanisa lile changa la kwanza. Tukumbuke karne ile ya kwanza, hapa sio siku nyingi sana tangu Bwana Yesu alipowaacha mitume na kuwapa kazi ile. Kama tunavyosoma kufuatilia katika Matendo ya Mitume, watu hawa walikuwa wanakwenda bado angali wanapapasa papasa kujua jinsi ya kufanya kazi walioachiwa. Watu hawa walikuwa wanahubiri, kundi lilivyokuwa linaongezeka hata hawakuwa wamejipanga kujua ni kwa jinsi gani watunze kundi lile, kuweza kuhama kuanzia fellowship, vikundi vile vya fellowship kuja kuwa kanisa kwa namna hiyo, kwa maana kanisa ambalo limepanuka kutoka katika muundo wa jumuiya, makanisa yalikuwa kwenye nyumba za watu mpaka kuja kuwa ushirika wa watu mbalimbali. Mambo haya yote hawakuwa wamepewa maelekezo, hakuna maelekezo. Watu hawa walitakiwa watafute njia ya kuyafanya hayo, na ndio maana waliahidiwa, walipewa ahadi kubwa kwamba Roho Mtakatifu atakwenda nao akiwaelekeza jinsi ya kuyafanya yale ambayo Bwana hakuweza kuwaelekeza. Kwa hiyo tunaweza tukaelewa jinsi ambavyo haikuwa rahisi. Yapo maandiko mengi haya tunayoyapata kwenye Biblia yetu ni machache sana sana sana. Hata Petro mwenyewe huyu, kuna Injili ya Petro ambayo haipo hapa, haikufanikiwa kupita katika hayo marumbano na mapambano makali, lakini nyaraka hizi zake hizi tunazo. Sasa katika miaka hiyo ya kuanzia katikati ya karne ya kwanza, watu wanaandika kana kwamba kama vile Bwana ambavyo amewaambia kwamba bado kitambo kidogo nitakuja kuwachukua. Kanisa zima au tuseme makundi yale yote ni kama yaliamini kwamba Bwana hatakawia sana, ahadi yake itatimia haraka haraka. Kwa hiyo wakati huo huo walifanya kila kitu kama kwa mpito mpito hivi.
Kama nilivyosema, hawakuwa na maandalizi hasa yaliyokuwa thabiti, kwa sababu waliona kila kitu kama kinapita tu haraka, kwa kitambo kidogo Bwana atakuja kutuchukua. Kwa hiyo unaweza ukaiona ile lugha hata kwenye waraka huu wa mwamba huu Petro akizungumza na makanisa kwamba vumilieni, ni muda kidogo tu, hayo yote yatapita, hayo yote yatapita. Kwa hiyo vumilieni tu. Na waraka huu unaonekana ulikuwa umeandikwa hata kabla ya mzee Yakobo hajauawa. Huo ni zile ni hii tunasema ule mwangwi wa jambo la namna, lakini mateso yalikuwepo makubwa kwa kanisa, ambayo ndio anaoambia kwamba mateso hayo ambayo mnayaona ninyi ni kwa ndugu zenu wote dunia nzima wanapita huo moto. Na labda ni moto gani huo anaozungumza? Shetani naye katika kipindi kile kanisa hili lilipokuwa linapata nguvu sasa, uliwaka moto mkali sana. Na moto ule wakati mwingine sio kutoka kwa watu nje tu, hapana, ulikuwa ni moto ambao hata kutoka ndani kwenyewe. Huyu shetani alikwenda akagusa watu na kuwafanya kama Paulo anavyosema kwamba na wengine wako humo humo miongoni mwa wanafunzi, lakini ambao si wafuasi wa kweli wa Kristo. Anasema walikuja ili kuleta mateso. Kwa hiyo kanisa hili lilikuwa hivyo, lakini pia na mifumo ya kiserikali, kwa sababu watawala kuanzia Trajan na wenzake waliofuata watawala wa Kirumi walishughulika sana na kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliona kana kwamba ni kweli linakuja na elimu mpya, mambo ambayo hawakuyazoea. Na waliona pia ni kama linatengeneza watu wasiotii mamlaka kwa jinsi ambavyo mikazo yake ilikuwepo. Sasa huo ufalme wa mbinguni ni ufalme gani na sisi mfalme ni Kaisari? Vitu kama hivyo ambavyo mnayaona kwenye mafundisho, kwenye mateso ya Bwana Yesu pale. Kwa hiyo na mamlaka nazo zikachochewa kuona mashaka juu ya kanisa na kuanza kuwaletea mateso makubwa. Kwa hiyo kulikuwa na mfululizo wa mateso kwa karne zote zile za kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hebu fikiria katika kipindi hicho kilitosha sana kulimaliza kanisa au kuua vile vifellowship ambavyo vilikuwepo kuwepo. Lakini watu wale wakipigwa Tanga watakimbia Korogwe, wakipigwa kule Korogwe hivyo wakawa wanakwenda, na Mungu anawapa nguvu, hawakati tamaa. Walikuwa wachache sana. Petro anapoandika waraka huu anaandika katika mazingira yale ya namna ile, kama kanisa linalokimbia kimbia. Na ndio maana labda hata waraka wake walioandika wakaandika kwa watu wote, ni kana kwamba wanasema kwa dunia nzima, kwa sababu unatoa picha ya namna hiyo. Na ndani ya kanisa lenyewe pia wakaamka watu ambao kwa kweli walisumbua sana kwa mafundisho. Na moja kati ya maswali yalikuwa ni yale mlisema atarudi haraka, mbona hatumuoni? Mbona hatumuoni akirudi? Mbona watu wanakufa kwa mateso na nini, na nyinyi mkasema atarudi haraka, mbona hakurudi? Kwa hiyo ikasumbua sana. Paulo anashughulika sana na mambo yale kule katika nyaraka zake juu ya watu wale kule. Yakaamka na mafundisho mengine ya uchochezi hivyo hivyo kwamba watu hawa wanaikana upande wa Wayahudi, na wakaona kwamba wanaikana dini yao ya Kiyahudi na kuweza kutangaza dini nyingine mpya. Walikuwa wanaitwa dini mpya, wale watu wanaoupindua ulimwengu. Majina hayo yote wakapachikwa. Kwa sababu hiyo basi zikaamka mamlaka ambazo ziliona kwamba ni tishio hata kwa tawala zao. Kama tunavyofahamu, kazi kubwa ya watawala wanapotaka kutawala, wanataka kuwe na amani, kusiwe na usumbufu wa fikra, na chochote kinachojiinua kinashughulikiwa kwa upanga. Hata mpaka nyakati zetu inakwenda hivyo. Kwa hiyo walishughulikiwa hawa kwa sababu walionekana kwamba wanasumbua utulivu uliokuwepo.
Walisumbua wakiingia kule kwa Wayunani ambako wakati ule ni utawala wa Rumi kote kule. Waliwaambia hiyo miungu yenu sio miungu, kunaamka fujo kwenye miji na watawala hawapendi fujo hizo kwenye mji kwa mji. Wanaonekana hawa watu ni wasumbufu. Kwa nini? Hebu kamata, weka ndani, uua hao wengine na nini. Upanga ulikuwa mkali. Ndio yale mateso anayozungumza hapa Petro. Kwa hiyo kikubwa ndani ya kanisa lenyewe ni kile cha kujua kwamba Bwana anarudi haraka. Anarudi haraka na hata kawia, anarudi haraka. Lakini wakakuta kwamba wale mitume ambao wamepewa injili ile karibu wote wakauawa, wakaondoka. Kaja kikosi kilichowapokea kundi la pili ambao tunawaita mababa wa kanisa waliochukua kutoka kwa mitume. Nao wakaingia kwenye tabu. Wamepambana kweli, wamepambana kweli kulinda mafundisho kwa ndani ya kanisa, lakini kule nje wengi wao pia waliuawa na watawala wa nyakati zile kama vile watangulizi wao. Baadaye hata tangu wakati Petro anaandika huu, wakaja wakagundua kwamba, na Petro ndio maana anakuja na fundisho lile kwa Bwana miaka 1000 ni kama siku moja na siku moja ni kama miaka 1000, ili sasa kuwaeleza watu kwamba kurudi kwa Bwana haikuwa kesho kutwa. Inabidi sasa mjipange, mjipange na kuendelea na kazi hii, lakini Bwana ataitimiza ahadi yake. Ndicho ambacho walikuja sasa na lugha hiyo, Bwana ataitimiza ahadi yake. Baada ya hapo, ni kweli katika kipindi hiki akiandika hizi nyaraka, tuseme kwamba ndipo sasa mitume wengi walipoingia mikononi mwa watesi wao, watawala wa Kirumi, na wengi karibu kundi lile kubwa la mitume walifia mikononi mwa watawala wa dunia kulingana na kumbukumbu za kihistoria. Paulo anapoandika na Petro anapoandika na mzee Yohana wanapoandika nyaraka zile, wakati huo tukumbuke injili bado ilikuwa hazijatoka hivi. Hata hawana kitu kama hiki tunachokishika mkononi hivi, hamna. Kwa hiyo nyaraka hizi zilikuwa muhimu sana. Zilikuwa muhimu sana, maneno yale yanayotoka kwenye vinywa vya mitume, kwa sababu maandiko ya kwanza ambayo yanaitwa kwamba ni injili, yanayosimulia habari zake Bwana Yesu, yaliingia taabuni kwa sababu yaliingiliwa na kughushi. Watu wanazichukua, wanabadilisha, wanaingiza maneno ya ajabu ajabu na kuyabadilisha. Kwa hiyo kukawa na mapambano hayo, kwanza wale mababa kupigana kuona kwamba wanalinda yale aliyosema Bwana Yesu. Kwa hiyo nyaraka nyingine zikaondolewa. Hata sababu mojawapo ya injili ya Petro kutokutokea katika Biblia ni kwa sababu iligushiwa mno. Walipokuja kuiangalia hata hawakuweza kujua lipi aliliandika yeye na lipi ambalo limeingizwa na wale watu ambao walifanya ni kughushi huko. Sasa hizi nyaraka hizi ambazo mitume na Mungu akawapa nguvu ya ajabu kuandika na kuandika kuandikia, akawapa moyo huo, hawakuwa wavivu kama sisi. Hebu fikiria wakati huo hakuna mitandao, hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna email, hakuna chochote. Lakini watu hawa waliandika sana, na waraka wao ulipotoka ulizungushwa, hakuna photocopy kama hizi tulizo nazo. Lakini wengine waliandika kwa mikono kuzinakili zile, zinanakiliwa. Watu wanaandika nao, wakishaandika wengine wanapewa, wananakili, wanakwenda nao namna hiyo. Sasa katika kule kunakili ndio na mwingine anaongeza na maneno yake, unazikuta mpaka zikifika labda kwa wasomaji wa pili, wa tatu, wa nne, zimekuwa na maana nyingine, maana na wale waliingiza na ufafanuzi wao. Hizi nyaraka ndizo ambazo zililitunza sana lile kanisa katika kipindi kile, maneno walioyazungumza mitume wakielekeza. Kwa hiyo hata haya tunayoyasoma hapa ni miongoni mwa maelekezo yale ambayo sasa Mtume Petro aliyepewa dhamana kubwa ya kulisimamia kanisa analielekeza kanisa jinsi ya kuishi. Na katika sehemu hii anazungumza mambo makubwa yamefuatana mengi mengi mengi. Wanajaribu kuzungumza kiasi cha kuweza kufanya ni kama mtu wanaona hali halisi, mahangaiko yaliyokuwa ndani ya vikundi vile vya watu wa Mungu. Kukata tamaa, kukata tamaa ndiko kilichofuata katika kipindi hiki. Sasa wewe unakuta kwamba umekimbia, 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 yani hakuna kutulia. Sasa wengi sana wanakata tamaa na kurudi nyuma.
Imani inapata tabu, inapata tabu, watu wanarudi nyuma. Sasa anawaambia nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, na huku mkimtwika fadhaa zenu zote. Unajua mitume na wale waliowasaidia wanafika mahali, hata sisi tunapokutana na watu wenye misiba na mapigo, wakati mwingine unaishiwa na maneno, hujui useme nini, hujui useme nini. Basi lakini kwa sababu lazima kutoke neno, mitume ilikuwa lazima waseme neno kuhusu hali yaka. Hili ni kanisa ambalo liko kwenye moto, yani liko kwenye moto kabisa kabisa. Sasa hata wakizungumza wenyewe huku wanaungua, lakini huku inabidi wawafariji na kuwatunza wale ambao wako kwenye shida kubwa za namna hiyo. Ilikuwa ni kipindi kigumu. Ukimwona mzee Yakobo ni mkali katika nyaraka zake, sababu yake ni hiyo hiyo, kwamba wanazungumza, wanakumbana na hali ngumu. Anasema ndani hakufai, nje hakufai. Kwa hiyo anawaambia nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Hakuna tumaini kwa mtu mwingine yeyote. Maana hata Petro anapoandika kule nyaraka zinakokwenda hawezi kuwepo yeye, na yeye ambaye anaweza kuwa mahali popote alikuwa ni Mungu. Mungu huyu ambaye basi yupo kila mahali kwenu, nyenyekeeni chini yake. Mkono wake ni hodari. Si hodari kwa sababu tumeona akizuia watesi, lakini ni hodari kwa sababu anatupa kuvumilia. Anatupa kuvumilia katika mateso yale. Na wakati huo huo, kwa sababu sasa watesi wao kulikuwa na kusalitiana kwa kiwango cha juu sana. Na picha hiyo ni uipate vizuri. Wanasalitiana, yani wanasalitiana ndani ya kanisa lenyewe, wanatokea watu wanaosaliti wenzao na kuwauza kwa watawala na kwa watu wengine. Kwa hiyo kukawa hakuna kuaminiana, kukawa na kuoneana mashaka sana hata ndani ya kanisa lenyewe. Jamani, kanisa mpaka tukilipata siku hii ya leo tumshukuru Mungu. Lakini hata hayo tunayoyaona, kanisa halijawahi kuwa tofauti na hivyo. Ndani ya kanisa kuna wasaliti wengi, na miongoni mwa watu ambao walitesa hata mababa wale wengine walikuwa ni viongozi wa juu katika kanisa hilo hilo, maaskofu wengine ambao waliungana na watawala kwa ajili ya kutesa wenzao. Historia yetu inatuonyesha vile. Kwa hiyo Petro ni kama anasema sasa moto umekuwa mkali, lakini anaambia jamani, anayesikia asikie, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ndio mkono pekee ambao unaweza kututoa katika haya. Kuna fadhaa nyingi, kuna mahangaiko mengi, hatuna lugha itoshayo, lakini Mungu huyu anayetupa faraja za Roho Mtakatifu awe ndiye huyo. Lakini pamoja na tabu zote hizo, msije mkakata tamaa katika kuishi kama wafuasi wa Kristo, kama wafuasi wa Bwana. Ndiyo sura ambao nyaraka, kwa sababu unapo, kwa mfano sasa umekaa na mtu umejua kwamba aliyetusababishia mateso ni huyu, bila shaka, halafu kesho kutwa unaingia kwenye ibada unamkuta na yeye yupo kwenye fellowship. Jambo hilo ni gumu sana, ni gumu sana. Ni gumu sana, linaleta majaribu, kwa sababu kama ni huko duniani, si jambo la kwanza litakuwa ni kushika panga na kumkatakata. Lakini sasa kwa kanisa hamwezi kufanya vile. Watu hawa nguvu yao kubwa au namna yao ya kujilinda haikuwa kupigana, nguvu yao ilikuwa ni kukimbia na kutoroka mambo yanapokuwa magumu. Silaha yao ilikuwa ni kukimbia, sio kupigana. Basi anawaambia pamoja na hayo yote yanayowatokea huko, huo moto wote unaowaka, muwe na kiasi na kukesha. Mjue mnawindwa, ni shetani huyo ndivyo anavyowalinda. Katika mateso hayo Ibilisi ndio anawapata. Na kweli katika mateso ndipo tunapopatikana. Hakuna kipindi kigumu ambapo shetani anajitwalia mavuno mengi kama kipindi cha mateso. Na yeye baba huyu anawakumbusha neno hilo, akiwaambia mpingeni sana huyo, mkiwa thabiti katika imani, msikubali tena mateso hayo ambayo mnayapata ninyi yanawapata na ndugu zenu. Sasa unaona kwamba kanisa hawawezi kupiga picha kwenye nihi zao na kuweza kuwarushia wengine ili waone kama tunavyoona siku hizi. Wanaamini tu kwa neno la hawa watu. Lakini anawaambia kama mnavyoteseka ninyi hapo Tanga, na wenzenu kule Arusha na huko Moshi wanateseka hivyo hivyo na hivyo. Ndivyo ilikuwa namna ya kupeana habari. Lakini watu hawa kwa maneno hayo ya jinsi hiyo ya kuambiwa hivyo, Ndivyo kanisa lilivyopona kwa kuyafuata yale walioelekezwa. Ni Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Simameni imara, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kwamba ndugu zenu kote wanapata mateso kama hayo. Simameni katika tumaini lile kwamba mwisho wa yote wokovu wa Mungu utawajilia. Na Mungu wa neema yote aliyewaita katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa, sio kwamba anapapasa papasa, ni mateso kweli. Yaani siku hizi tunaweza wenzetu wanasema, wazungu wanasema waweza kuromanticize ukadhani ni mateso mateso. Ni mateso kweli, ni damu na upanga na vifo. Hapa anachokizungumzia Petro ni upanga na kifo na damu kweli kweli, ni mateso makubwa. Hatujapita sisi mateso ya namna hiyo kama kanisa. Sasa anawaambia kwamba ndugu zenu ambao wako huko kwingine wanayapitia mateso kama hayo, pingeni shetani huyo, anakuja na upanga, anakuja na mateso, vyovyote atakavyokuja, mpingeni, mpingeni. Mungu wa neema aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu Kristo. Mkishapita katika mateso hayo, na anaposema ya muda kidogo, ana maana mbili, akiamini kwamba utafika wakati Mungu atakamata nguvu hizi zinazowatesa na kuleta utulivu. Hilo lilikuja kutokea nadhani zaidi ya miaka 300 baadaye. Zaidi ya miaka 300 ndipo utulivu kakatokea, wakatokea wafalme ambao sasa nao wameongokea Ukristo. Mambo yakabadilika kidogo, yakabadilika kidogo. Lakini hiyo miaka mamia yote hayo, karne hizo zote ni upanga tu. Sasa Petro anazungumza kwamba yeye Mungu ataweza kuleta ukombozi. Mateso yenu yatakuwa ya muda mfupi. Anazungumza kwa maana mbili, kwa maana ya kwamba Mungu atagusa mafarao watageuka, lakini vile vile ni kama anawaambia pamoja na yote maisha yenu kwani ni marefu, si mtakufa tu. Baada ya muda maisha yanapita. Kwa hiyo unaweza ukamtukana Mungu leo, kesho ndio inakuwa mwisho wako. Kwa hiyo vumilieni, vumilieni, upo utukufu wa Mungu katika Yesu Kristo. Na hili likawa ndio tegemeo na tumaini la ndugu zetu hawa. Akisema yeye mwenyewe Mungu basi atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Atawatengeneza, atawathibitisha na kuwatia nguvu. Ni kama sala ambayo anawaombea na ambayo ndio sala tunaostahili kuomba hata leo. Tuna katika tabu na dhiki zetu za namna mbalimbali. Wakati mwingine kwa mtu ambaye amesoma ka historia kale pale hawezi kusema kwamba nina mateso hata kidogo. Hivi viteso vyetu vinavyotuangusha wakati mwingine ni vidogo sana ukilinganisha na moto ule. Hata leo hivi tunapozungumza kuna wenzetu ambao wanapita katika moto mkali kwa sababu tu ya imani yao kiasi kikubwa hicho. Yaani kiasi kwamba ukisimama kama mimi ambaye niko kwenye mazingira haya sina cha kusema hata kidogo. Nitaona hata aibu kusema kwamba nina tabu na mateso kwa sababu siwezi kujilinganisha na tabu wanayoipitia, lakini wamesimama katika Bwana. Kwetu sisi ni kukumbushwa kwamba wakati huu tukiwa na amani, tukiwa na utulivu, tukiwa na nafasi, tumpende sana Bwana. Mateso tunayoyapata, na pia vile vile kukumbushwa kwamba mateso yote tunayoyapata ni ya kitambo. Kuwaambia kwamba wajinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu ni kwamba waendelee kuomba na kuomba na kuomba, na Mungu atawavusha katika haya wanayodhani kwamba ni mateso kwa nyakati mbalimbali. Kuna kipindi hapa tuliingiliwa, kanisa akawa anachomwa, kukawa na tabu za namna mbalimbali. Kipindi kile bila shaka mnakikumbuka. Nakumbuka katibu mkuu wa TEC Kanisa Katoliki Tanzania siku moja akanipigia simu wakati tunazungumza nikiwa nadhani nimeshakuwa mwenyekiti wa umoja wa viongozi wa dini. Tunazungumza, jamani, sasa mambo yamekuwa magumu, twende vipi? Nakumbuka maneno yake, akaniambia kwamba baba askofu, tuwe sisi tuko tayari, tukubaliane kwamba wengine wakikatwa shingo wakienda, wengine tunakwenda kazini, tusiache kazi. Kwa hiyo wengine tutakufa kwa upanga, lakini wanaotangulia kama ndivyo mateso yatakayotufikia, Tusirudi nyuma. Wale ambao bado tutabaki, ikiwa ni siku mbili, hizo siku mbili zitumie, zitumie kabisa kabisa. Maneno yale nayakumbuka mpaka leo. Nilikuwa naomba moyoni mwangu kwamba Papa angefanya yule aliyekuwa katibu mkuu padre yule kuwa askofu, lakini sijasikia bado. Kwa hiyo alisema maneno ya ushuhuda mkubwa sana kwangu, siyasahau, kwamba inawezekana ukaja upanga mkali, hata kuwa upanga, acha kuchomewa makanisa na hivi. Inawezekana sana, maana kanisa la Mbagala lilikuwa limechomwa wakati ule, tukaenda kule na hivyo. Akanikumbusha maneno hayo kwamba watu wakifa wengine wametangulia mbele za Mungu, sisi tunaobaki tusinyamazie Injili, tuhubiri Injili. Maneno makubwa ndio kitu ambacho Petro anawaambia. Hakuna mateso yanayoweza kushinda ushuhuda tulionao katika Yesu Kristo. Na Mungu mwenyewe atusaidie hata sisi tuimarike. Hatujui tuna majaribu ya namna mbalimbali, lakini kuna majaribu yanaweza kuja kama moto ula, hata zikija nyakati kama hizo au katika hali zote. Muimarike, mthibitishwe, anasema Petro. Na Mungu mwenyewe atuthibitishe ili kuweza kuona kwamba tunasimama. Anatumia maneno mazuri. Mungu mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Huyo ndiye Mungu wetu, anafanya hayo katika hali zetu zote. Ni maneno makubwa sana hayo, yaweke moyoni, yaweke moyoni. Yeye Mungu wetu mwenyewe anaweza kukutengeneza, anaweza kukuthibitisha na anaweza kukutia nguvu, safari iendelee mbele pasipo kukata tamaa. Na Mungu akutubariki kwa neno hili. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante, na hata sisi tunakuja mbele zako. Moto ule unakula kwa namna mbalimbali katika maeneo mbalimbali, maana shetani huyu kama simba angurumaye hatulii, kila mahali anakuja na majaribu yake. Lakini wewe Mungu ukatutengeneze, ukatuthibitishe na kututia nguvu kuweza kusimama hata nyakati ngumu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.